Mafunzo ni nini? Maana unajua ndio maana wanajua Kiarabu hawa. Yaani wanachapwa sana.
Hujahudhuria anatandika, hujashika alichokufundisha anatandika.
Na wazazi hawaichukuli kama ni wanatesa watoto au
Haichukuliwi kwa sababu mzazi wetu wa Kiislamu anaamini kwamba mwili huo mwili wote ni wa kwako, roho ni ya Mwenyezi Mungu.
na nimesikia story yako kwamba unapiga paleti nini?
Ilikuwa sasa karate pia.
Mbona hapo tukisimama hapo na unapiga action. Aha.
Niita tena, mbona sielewi? Sauti yenyewe ukisikiza, unajua sio mwanadamu kabisa. Yaani ni sauti ambayo ina nguvu. Unajua mwanadamu ukiongea naye hata kuita mwanadamu, unajua huyu ni mama yangu, huyu ni baba, huyu ni mtu ananiita, unajua ni mtu. Lakini ile sauti inapoongea ni sauti kabisa, lakini ina nguvu ya ajabu. Yaani ina kuna kama mwangwi fulani
Kama au kama zile tunakaa kwenye movie zile, Yesu anaongea sijui nini, zinawekwa miwango fulani, mimi ni Mungu.
zinakaribiana. Zinakaribiana lakini sio. Wala mjaribu kuigiza, ni kama akili haziingii.
Aha.
Sababu ile huwezi kuiga, sababu ile ni sauti ya ajabu sana. Sababu inaongea sana kabisa, ni mtu inaongea, lakini unaona tofauti na mwanadamu, sababu yenyewe inaongea kwa utukufu. Ina nguvu ambayo ni ya ajabu, yaani inaongea kwa ina nguvu, yani ina utukufu ambao huwezi kusimulia mtu akauelewa. Kwa hiyo inapoongea ni kama inakuweka sehemu kwa umakini, uwe na utulivu, halafu imejaa utukufu ambao huwezi kusimulia mtu akakuelewa, yani kitu ambacho hakisimuliki vizuri, lakini inaongea. Kwa hiyo sasa inapoongea inasema mimi ni Yesu, unifuate huko uliko unapotea. Sasa kusema Yesu wewe, akaniambia geuka nyuma, geuka nyuma, geuka nyuma. Nikaona watu wa vijana walikuwa wanne nafikiri, walikuwa wanne, yes, walikuwa wanne
Au vijana wa mtaani au aha.
wanadamu ambao wanakwenda kanisani kwa gamani. Wamegeuka, nikageuka, nikageuka. Nikaona vijana wanne kule wanatoka kule juu wanakuja kwenda kanisani, kwa kanisani.
Yaani hiyo time ambapo umetoka kuongea na Yesu.
Yaani sio sijaondoka. Ameniambia geuka. Kwa hiyo nikageuka. Nikadhani nitamuona naye ananiambia geuka. Sikumuona. Akani sasa wakati geuka hivi nyuma nikaona wa vijana kule nyuma kule juu wanashuka wanne. Wako wavulana watatu, msichana mmoja. Ikaniambia hivi, unaona wale vijana? Nikaambia nawaona. Sauti nazungumza si simuoni.
Naona unaijibu nawaona.
Na mimi naijibu nawaona. Akaniambia wale vijana ni kama wewe. Nikamwambia ndio. Akaniambia vijana wale wanaenda kuokoka. Wanaenda kunipokea mimi Yesu kama Bwana Mwokozi, wanaenda kuingia kanisani. Wewe na wale tofauti yako ni nini? Nikaanza kuwaza sababu nyuma hapo sijakusimulia mambo mengi yalitokea kabla ya hii tukio. Ilikuwa inatoka sauti inaniambia hivi, ukifa utaenda wapi?
Na nimesikia story yako kwamba unapiga paleti nini?
Ilikuwa sasa karate pia.
Mbona hapo tukisimama hapo na unapiga action. Aha.
Ilikuwa taekwondo, nimecheza taekwondo, nimecheza taekwondo, nimecheza combat karate, nimecheza na judo.
Hizi za kina Jackson. Wow. Naona unapiga matukio mengi sana.
Nimecheza.
Aha, hiyo ulipo ukapata nini sasa uliponaongea?
Sasa kwa hiyo kaniambia waenda kuokoka wale vijana, wale wafuate wale ukaokoke. Nikakataa, nikasema hapana, mimi ni Muislamu, sababu huko nyuma ishatokea mara kadhaa hii sauti na ishatokea mtu physical, alitokea mtu ambaye simfahamu kwenye gari, akaniambia Yesu anakupenda. Kanitokea mpaka kaa. Kumbe huyo sio mtu kweli, alivaa sura ya mwanadamu, lakini hakuwa mtu.
Akiwa kwenye alikutokea kwamba yani ilikuwa je, ilikuwa kwenye gari akakutokea au ni mlikuwa wote kwenye gari mnasafiri?
No.
Ulikuwa uko peke yako?
Naenda kwenye gari daladala, nimepanda gari kutoka Uhasibu naenda kwetu ni kwa kijiji kule.
Aha.
Kwa hiyo nimepanda daladala ya kwenda Mbagala Mitatu. Ilishuke pale msikitini pale niende nyumbani.
Upo kwenye daladala kama mimi na wewe hapa, hii hapa mimi hapa kiti, hapa kiti hakina mtu.
Daladala. Hakina mtu cha kushoto kwangu kulia kwangu. Kwa hiyo nimekaa mimi hapa ni saa 5 mchana. Yule mtu nimefika kwa ziari hivi hapa, yule mtu aliingia. Na mtu anaingia. Lakini watu wengine kama hawamuoni, anaingia akaja akaniface mpaka mbele yangu. Akakaa kulia kwangu hapo. Lakini Mwangana ni kijana, tanashati tu. Amevaa suruali, kiatu vizuri, ana shati la kama shati kama blue ile ya wingu la blue kule juu. Ndio shati yake alikuwa amevaa. Kwa hiyo akakaa pembeni, yule mtu tangu ananiangalia ameingia anatabasamu vizuri, yani anatabasamu vizuri sana la ajabu sana, la sijawahi kuona mtu mwingine. Akaniangalia akaniambia, alifanya yuko hivi. Ananiambia Yesu anakupenda. Huku anatabasamu.
Tena wewe mwingine sasa huyo.
Ananiambia Yesu anakupenda.
Aha.
Nikaambia mimi Muislamu, akaniambia akujibu. Tukafika Mtongani pale, akaniambia Yesu anakupenda. Huku anatabasamu.
Oh.
Sasa daraja ya reli pale, daraja ya reli pale Mtongani pale chini pale, akaniambia mara ya tatu, Yesu anakupenda. Nikamwambia Mimi Muislamu lakini nikamwambia kwa unyonge sana mara ya tatu. Alafu tukaishana. Cha ajabu yule mtu alipotea.
Live hivi kama movie.
Hakuonekana tena. Sikumuona tena yule mtu. Sikumuona tena, huwezi amini.
Na watu kwenye gari hawakuona huyu, mbona anaongelea gari
Na mimi nashangaa, hiyo kitu nashangaa, huwezi amini. Wale watu kama vile hawapigwi mbuwazi kule, yani stories za huko wazi.
wako busy
Yani wale watu yani tafuta wajui kuna mtu huko nyuma.
na hicho kiti hakuna mtu aliyekuwa anakuja labda anataka kukaa.
Hakuna mtu yani hiyo ndio ajabu. Gari nasimama kwa viatu kaingia huyo mtu pekee yake. Akaja kwa pembeni yangu. Tena mtongani pale gari nasimama pale, shusha watu wengine wanaingia huku nyuma, mimi anakuja huku nyuma, anakuja hata mmoja anayekuja. Hata muujiza ambao nimeona, miujiza mingi nimeona mimi kwa Yesu ni mingi sana nimeona, ambayo nikisimulia story yangu ni ndefu mno.
Sasa itabidi tuje kwa ajili ya hiyo story tu.
Hiyo story ikianza A to Z ya tutakaa masaa hata manne matano.
Ehe.
Yaani ni story ndefu ya ajabu.
Aha.
Miujiza mingi nimeona ya ajabu sana. Kwa sababu tukiacha hiyo sasa kutoka pale akaniambia kaokoka kanisani. Hata nakataa kuokoka kwenda kuokoka, nikaona kama vile ile nguvu ni kama inanipeleka kwa nguvu, inanivuta. Ni kama navutwa napelekwa kanisani. Kwa nikafika pale kwenye mlango wa kanisa, naona mlango ndio upitie pale ndani, naona pale watu wamejaa wengi sana. Kwa anahubiri watu wamejaa, wanashangilia ndani mle ndani. Nikakuta wamefika pale mlangoni pale, kaangalia kama maruerue sielewi elewi hii fulani. Hii kitu gani sielewi. Basi nikaa pale ndani pale. Fika pale ndani nakuta kuna watu wako wengi na wale wahudumu wamevaa zile badge hapo kwenye vifua vyao. Fika pale kulia namuona mwanamke mmoja amevaa beji amesimama. Yule mwanamke ananitazama mimi usoni, nikimwangalia anatazama, nikaona huyu mtu au ana mawasiliano, ile sauti inaniita na yeye ana mawasiliano naye.
Bwana ndo wale wale.
Kwa hiyo nikaanza kuona kama vile kuna mawasiliano, mbona kama niangalie udada. Kwa hiyo naangalia chini. Mwangalia hivi na niangalia, tunaona huyu dada bana anachoniita hiki, huyu anakijua itakuwa. Na unajua katika Uislamu kuna mambo tunaambiana mambo ya ajabu sana. Tunaambiana kwamba Wakristo ni wachawi. Yaani Wakristo ni wachawi. Yaani wanavaa mazingaomo yale. Hata
Na siku tunaamini Waislamu ni wachawi wanafanya.
yaani wale jamaa wanafanya hivi pesa na inuka sijui. Ule ni uchawi ule. Kwa hiyo nikaamini hii kitu kinachoniita kutokana na uchawi wa wale. Uchawi wa Wakristo, uchawi wao.
Wakristo.
Unaona? Naamini hivyo.
Aha.
Yaani mambo ya dunia ya Mungu asiye sana. Basi sauti ikaja ikaniambia hivi, mwambie dada yule, mwambie nataka kuokoka. Nikasema simwambii. Nimejishikilia nikafanya hivi.
Ni miongoni mwa kauli ngumu sana kuzitamka.
Nikasema simwambii. Dada yule akatoka kule akapita mbele yangu hivi, naambiwa huyo mwambie, sikumwambia, akaenda. Kwa hiyo mara pili tena pap, nikaambiwa mwambie, sikumwambia, akaenda tena upande wa pili. Baadaye akaja mwanaume mmoja kutoka upande huu, mwanaume anakuja naye na begi. Mimi nikasema moyoni mwangu, ingekuwa ni huyu ningemwambia, mimi najizungumzia, ingekuwa ni huyu ningemwambia. Na cha ajabu, bahati mbaya sauti na yani yule mtu anapita sauti ile hainiambii mwambie. Nikawa basi nishaniacha, ngoja mimi simwambii huyu mtu.
Kaushe.
Jamaa kabisa kaenda. Sauti imeniambia nimwambie yule dada peke yake, mwambie yule dada nataka niokoke. Imesisitiza muda mrefu sana. Nikaona ngoja hii nimalizane na hii sauti.
Mambo yasiyo mengi.
Mambo yasiyo mengi, nimfuate yule dada nimwambie bwana dada mimi niokoke. Namfuata yule dada watu, namjua mpaka leo yule namfahamu, kwa sababu mpaka leo namfahamu.
Na huwa unakutana naye au
Nikutana mara moja mwaka fulani, nikamwambia, akabaki anashangaa, yani amesahau. Sasa nilikuwa bado mdogo mdogo fulani, sasa ameshaanza.
wewe?
Yuko anamshukuru tu Mungu wake, kwa Mungu ni mwema. Mwambie ilikuwa hivi hivi, nimemueleza yeye. Yuko kama yule dada. Kwa hiyo nikamfuata baadaye pale. Sasa sijamwambia hata nataka kusema nini. Nampa tu mkono hivi, akanishika mkono. Sijaongea chochote, akanishika mkono tunaondoka. Alipeleka kule nyuma ambako kule nyuma kuna pastor mmoja anaombea ambaye yuko msesi ule anaitwa Pastor Mguru nani binafsi yake tukio Mguru na Yesu yuko maji meupe siku yuko chini aliko na nini huko maji matitu na kwa paita yuko MCIC branch ya zamani yuko pale anaitwa mchungaji nani siku hizi jina lake anaitwa Marco Mguru, yeye yuko kitu kama hicho Marco Sunani yule ndio anaombea watu huko nyuma, wameweka kwa partition kwa ajili ya kuombea mapepo anafungua nini magonjwa. Kwa ile bishop kule Bishop zamani lakini anaombea watu kule wakianguka chini wanaokota kutoka kule nyuma. Yule pastor alikuwa anaongoza kundi la maombezi kule nyuma. Hiyo pastor ambaye yuko Maji Matitu hapa. Sisi jina lake anaitwa Peter Michael, sio anaitwa Peter Michael. Lakini zamani kwa Mguru. Mchungaji Mguru si kitu gani? Sasa hivi kuna Mguru ambaye ameitoa anaitwa Peter Michael si kitu gani mbele.
Kwanza ukapelekwa huko
Leo kule baa kule. Sasa kule mimi naambiwa ingia, wanaingia pale sio watu wamekuwa kumejaa watapika chini pale nini naombewa. Kuna mmoja anaandika majina ya watu wanaotaka kuombewa pale, wanataka kuombewa, anaandika jina.
Ili aende aulize majibu maswali ni nani, amefunga nini, aondoke. Ndio pale ndani na pale pastor yuko pale kisimama. Yule dada akaniambia simama hapa mara moja. Nikasimama namsubiri yule dada. Sijaambia chochote bado. Sasa huyu dada mimi ameshika mkono. Ameleta hapa. Hajui nataka kumwambia kitu gani. Sasa nikaona mpaka msubiri ngoja nisubiri. Yule pastor akaongea naye. Akaongea, sio ndio sasa kuelewa nini gani. Ndio kuongea. Wakanifuata mpaka pale. Pastor akanifuata akaniambia, "Eh, bila nani?" Nikamwambia kwa fulani na hivi. Nitoka hapo ndio watumishi hivi na. Sasa nikasema wakati naongea naye kumbe anaona huyu jamaa huyu hayuko vizuri. Akaanza kuomba kwa jina la Yesu. Akaanza kuona ile motion, kuna nguvu kwenye mkono wa yule pastor, amepeleka mkono hivi. Kuna nguvu kama nipiga hivi. Ile motion ya kuanguka chini nilikuwa najua hapa naanguka chini. Lakini ukiniambia niliangukaje nikadakwa labda na mtu au ilikuwaje, sikumbuki kitu. Baadaye kukumbuka ile kujiona niko tayari chini. Nafungua macho, yule pastor akawa ananiombea pale, ananiombea kweli kweli. Pastor anaitwa Marco Peter, sasa hivi jina lake anaitwa. Oh, basi kabla kijana inuka juu. Sikuinuka kwa huyu jamaa akasema sina mambo gani? Anajua anaanza uchawi sana. Akasema huyu jamaa amefanya mambo gani mpaka sasa nimeingia hapa kanisani. Sauti iliniita kule babani nikaingia. Alafu nikaja kuombewa. Huyu ananiambia inuka juu. Amefanya kitu gani ambacho amefanya ili aone mimi niinuke juu kama nikoje? Nikaanza kuona huyu jamaa, hawa jamaa ni wachawi. Nikaanza kuanza uchawi zaidi. Inuka kijana, sikuinuka, alikaa pale chini. Ananiambia, unasikiaje bwana? Nikamwambia, niko tu vizuri. Simama kusema nini mbele. Eh, vipi? Najiona ni mwepesi lakini ni kama vile mtu alipigwa pigwa na nyundo hivi. Ile viungo vimechoka, lakini mwepesi. Ndio ina shida. Basi nikaona amefuata watu wengine nikaondoka. Sasa kuondoka hivi, dada mlangoni ananiambia, "Samahani njoo, ninako nani?" Nikamwambia ni fulani, karibu jina bwana. Sikwambia sikuokoka wala nikaondoka.
Nenda wakuombea.
Mimi nikaondoka. Sasa nikaondoka. Ilikuwa Jumapili jioni. Nimeondoka zangu. Ile wiki nikaa niko mtaratibu sana, mpole mpole na nini sana. Watu wajua jamaa mgonjwa, anaongea mgonjwa. Sasa simamii mtu ishi yote ndio. Nimekaa kama mtaratibu. Sasa nawaza. Sauti iliniambia pale kaniambia hivi kilikuwa kitu gani kile na kuuliza pale. Sasa nasema baya hana majibu, unajua mtu mwenyewe na nini. Basi. Nimekaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sauti ile ikaja tena. Ikaniambia hivi, nilikwambia nenda ukaokoke, sio kuombewa. Nenda kaokoke, sio kuombewa. Nikaona kumbe bado.
Ngoma inaendelea. Aha.
Nikakaa Alhamisi tena. Ijumaa nikaenda kwa Gamani, hapana anafanya ibada mara tatu. Anafanya Ijumaa 8 mchana saa 12 jioni, Jumamosi na Jumapili Gamani. Kwa hiyo nikaenda pale Ijumaa ile jioni nikaangalia nimeombea watu nikaondoka, nisipokoka tena nikaondoka. Sasa Ijumaa usiku ndoto niliota ikanisababisha nikaogopa. Kumbuka mambo ya jehanamu yale. Nilikuwa nimeambiwa kila siku naambiwa utaingia jehanamu. Nikakumbuka kuna tena motoni. Nilipoamka asubuhi nikakimbia mpaka kanisani. Nakuta asubuhi kuna pastors wako pale. Kwa hiyo pastor akanipokea, baba yeye jina lako nani fulani na hivi na hivi. Nikamwambia samahani pastor, mimi nataka maswali nayo hapa. Sauti na sauti nimeniendesha siku nyingi niokoke hapa. Naomba nijue hiki ni nini? Ananiambia kaa hapo nikakaa. Kwa hiyo pastor anamjua, sasa kafariki pastor hapo. Kwa sababu pale kwa Jina lake atoa. Nakuta bishop nani yule jina lake? Amefariki juzi juzi, siku sio mrefu. Alikuwa msaidizi wake zamani pale pale BCC Base Beach. Ndio aliongoza watu wote. Sasa jamaa akasema hii sauti niliyokuita huyo ni Yesu. Nikashtuka sana. Yesu ndio sasa nafahamu Nabii Isa. Maana Nabii Isa yuko mbinguni. Nabii Isa ameniita na mimi, alikuwa anashangaa. Akaniambia huyo ni Yesu anakuita. Kwa hiyo wewe utamsingi, wewe mpokee. Utampokea aliyekuita atakutuma kazi anataka kufanya. Sasa unampokeaje? Unajua kumpokea kupokea unaona
Mtu unaongea naye simuoni. Aha.
Akaniambia wewe sala za kuongoza hapa ndio unampokea Yesu. Basi nikakubali, labda nafanyaje? Piga magoti, piga magoti. Mikono juu, mikono juu. Akasema sala toba pale, sala toba pale. Nikanasikia raha ya ajabu, sijawahi kusikia raha kama hiyo. Yaani napoongoza yale maombi yanapoongozwa, nasikia amani, nasikia faraja, nasikia raha ambayo sijawahi kusikia, raha ya ajabu kama naoshwa na maji baridi. Tena sio nje, yaani ndani kule, nasikia maji Baridi inapita masafi, nasikia usafi yani mzuri. Yaani nasikia kama nikimbie nirukeruke, yani nishangilie, yani kwamba